Katibu, ningependa kupata ufafanuzi kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa mkoani Geita kwenye soko la dhahabu. Ni kwamba wachimbaji wanunuzi wa madini ya dhahabu wamegoma kuendelea kununua dhahabu wakidai kwamba ile sheria ya kwamba wao wanatakiwa kupeleka 20% ya kile wanachokipata kwa BOT, wao inaona kama vile huo ni msumeno. Katika hili labda nyie kama wizara kupitia tume limekaaje, Mheshimiwa Katibu?
Nakushukuru sana Bwana Maduka.
Naam.
Katika bunge lililopita serikali imefanya mabadiliko kwenye sheria ya madini kupitia Finance Bill ya mwaka 24, ambapo serikali imeelekeza wafanyabiashara wakubwa wote pamoja na wachimbaji ambao wanataka kusafirisha madini yao nje ya nchi kwa maana ya kuexport, ni muhimu wakawa wanaacha angalau 20% ya madini ya dhahabu wanayosafirisha kwenda nchi ya nje kwa ajili ya kwanza matumizi ya viwanda vya ndani, lakini pia kwa ajili ya kuhifadhiwa katika benki yetu ya Benki Kuu kwa maana ya BOT, na kwa maslahi mapana ya uchumi wa nchi yetu, lakini pia kustabilize uchumi wa nchi hii.
Sawa.
Katika kulifanya hilo, mabadiliko hayo ya sheria yalifanyika kwenye bunge lililopita, na ambapo utaratibu wa kuweza kutekeleza hiyo sheria umewekwa vizuri, ambapo kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi ndani ya Tanzania tunazo viwanda vya kuchenjua dhahabu kwa maana refineries, kuchenjua na kusafisha takriban tunazo license 6, lakini tunazo viwanda ambavyo kama 4 ambavyo vinafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kiwanda chetu cha uchenjuaji Mwanza, usafishaji, kiwanda chetu cha Geita, kiwanda kilichoko Dodoma, pamoja na kiwanda kilichoko Dar es Salaam kwa ajili ya kuchenjua na kusafisha dhahabu mpaka kwenye kiwango cha 99.99%. Hili tumelifanya na limefanyika mabadiliko katika bunge lililopita lililofanyika kuanzia mwezi ule wa 7. Sasa inapokuja wafanyabiashara tunawaelekeza kwamba sasa hivi serikali imeamua kwenda na utaratibu huu kwamba 20% sio kwamba wanaenda kuwauzia BOT moja kwa moja.
Naam.
Tumesema unapotaka kusafirisha mfano kilo 100 za dhahabu, 80% kwa maana ya kilo 80, basi tutakupa kibali uisafirishe kwenda nje ya nchi. 20% ipeleke kwenye refinery ili kwanza ikachenjuliwe, ili iongezewe thamani, na baada ya pale BOT watakuja kununua kutokea refinery. Hapo utakuwa umefanya mambo mawili. Cha kwanza, utakuwa umevisaidia viwanda vya ndani kuweza kuoperate, ambacho pia umeweza kuwasaidia Watanzania kupata ajira, lakini pia umeweza kusaidia kwenye mnyororo wa sekta ya madini. Jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba BOT watakwenda kununua dhahabu ambayo iko refined, ambayo itakuwa haina udanganyifu, ubabaishaji, na utapeleka kwenye hazina ya serikali, ambapo badala ya kutunza pengine pesa shilingi au kutunza dola, tunatunza dhahabu kwa ajili ya kustabilize uchumi wetu. Sasa malalamiko ya wachimbaji hawa ambao wanalalamikia huu utaratibu yapo kwenye engo tofauti tofauti. Engo ya kwanza ni assumption kwamba BOT au serikali itashindwa kulipa, pengine fedha haipo. Hilo ni kuhakikishie tu BOT imetenga budget, itanunua kwa wakati, italipa kwa wakati, kama ambavyo wachimbaji wanunuzi wengine wanalipa. Lakini wengine wanasema kwamba pengine serikali haijajipanga, kwamba walitamani kwenye kila vituo uwepo na watu wa BOT.
Naam. Ndio.
Sasa hii ni serikali, ndugu mwandishi.
Sawa.
Tulipo tume ya madini, walipo wizara ya madini, sisi ndo BOT pia. Kwa hiyo na unafahamu katika kila soko, katika kila kituo kuna maafisa madini.
Naam.
Tume ya madini itatumika kama wakala wa kuhakikisha kwamba hii 20% namna ya kuipata inafanya kazi kama ilivyo wangekuwepo watu wa BOT. Kwa hiyo hilo nayo hoja ya kwamba pengine haijajipanga vizuri, Sio hoja sana, kwa sababu sisi ni serikali moja, tunafanya kazi kwa pamoja. Sasa linapokuja swala kwamba pengine sijui tunapewa pesa kutokea na watu fulani ili tuweze kuchimba au kufadhili watu humu ndani, alafu baadaye wale watu wanatuambia kwamba wanataka labda hizo kilo 100 zote.
Naam.
Sasa hii inakuwa changamoto kwa sababu kwanza sisi tulivyokupa leseni, wewe mfanyabiashara, wewe mchimbaji, tunaamini kwamba wewe ni mwekezaji, hiyo moja. Sasa inapokuja serikali inaweka, kwanza wewe ni mchimbaji, alafu una mtaji wa kuwekeza. Ndio maana ulikuja serikalini ukapewa leseni ukaaminiwa, na ulichoonyesha pia paka financial accounts za kwako za kuonyesha kwamba unao mtaji, kwa sababu moja ya kipengele ambacho kinataka tukupe leseni, kwa mfano dila, lazima uonyeshe bank statement ambayo ina dola nani, nafikiri milioni 25, milioni ngapi kwenda mbele, ili uweze kufanya hiyo biashara. Mchimbaji na yeye leseni imeweka nani, namna ambavyo upewe PML, upewe ML au SML. Kuna kiwango cha pesa ambacho lazima uwe nacho ili uweze kupewa leseni. Kwa sisi tunapokupa leseni tunaamini wewe ni mwekezaji, wewe ni mfanyabiashara ambaye una mtaji. Sasa inapokuja hoja ya namna hii serikali kwamba imeweka kifungu cha namna hii, alafu unasema kwamba mimi binafsi sina hela, nazipata hela kwa mtu mwingine ambaye kanipa masharti, lazima nimpelekee dhahabu yote. Nafikiri pia kwa aina moja au nyingine inakuwa sio sawa sana. Kwa hiyo yote haya nimejaribu tu kuelezea kwa kifupi, lakini kwa sababu serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu, na sisi mara zote tumepewa maelekezo kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji, mazingira ya kufanya biashara ndani ya nchi yanakuwa rahisi.
Naam.
Tumesikia haya malalamiko na changamoto ambazo wanaendelea kuzisema, na tumekubaliana kwamba tarehe 4 mwezi wa 10 tunakutana Dodoma, tunafanya kikao kikubwa chini ya Wizara ya Madini, Wizara ya Fedha, Tume ya Madini, BOT na wafanyabiashara wote wa madini na wachimbaji ambao kwa aina moja au nyingine hii sheria inawagusa, ili tuongee kwa pamoja kwamba wao changamoto ni nini hasa, kwa sababu unaona kama hapa nilivyojaribu kuexplain, kujaribu kuelezea kila eneo ambalo wao wanaona ni changamoto lina majibu.
Naam.
Sasa yawezekana tu ni ule uelewa kwamba hawajaelewa, pengine tukikaa tukaeleweshana wataelewa, lakini pengine wao tu hawataki, hata kama ukielewesha wanaelewa, pengine hawataki.
Mm.
Kwa hiyo tutakaa, tutazungumza. Sisi tunaamini kama serikali jambo hili litapata ufumbuzi na tutakubaliana, kwa sababu nia ya serikali sio kunyong'onyeza uwekezaji wao, sio kunyong'onyeza biashara zao. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na hazina ya dhahabu kama nchi, ili kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa stable.
Mm.
Tunakuwa na dhahabu kama nchi ili kuhakikisha kwamba viwanda vya ndani vilivyopo ambavyo tumevitumia nguvu kubwa sana kuvihamasisha kufunguliwa vinapata malighafi ya kuweza kufanyia kazi.
Mm. Mm. Sawa.
Na hiyo ndio ile ambayo tunahamasishana kila siku, local content, ili tupate manufaa makubwa ya sekta ya madini pamoja na madini ambayo Mwenyezi Mungu atujalia kuwa ndani ya Tanzania.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa kifupi tu kwamba tumesikia changamoto zao, malalamiko yao, na sisi kama serikali tumeitisha hicho kikao tarehe 4, tutakaa tutaongea. Mimi na nikuhakikishie kwenye serikali hii huwa hatushindwi, tutafika mwisho kwa njia ya amani kabisa ya mazungumzo, na nafikiri changamoto zao pia zitatatuliwa na maisha yataendelea kama ambavyo yamekuwa yakiendelea kila siku.
Kabla mimi katibu, ningependa tu kufahamu labda kabla ya sheria hii kutungwa na kupelekwa bungeni, mlishawahi kujaribu kukaa nao hawa wanunuzi wa dhahabu na kuwapa elimu na kuelezea faida ya sheria, kwa sababu yawezekana sheria hii ikawa na manufaa makubwa kwa nchi pamoja na wananchi wake, lakini wao mapokeo yakawa ni tofauti.
Ya ndugu mwandishi, unafahamu taratibu za utungaji sheria ni lazima wadau wahusishwe, tunaita kupata maoni ya wadau. Wadau wetu wa sekta ya madini tuliwashirikisha. Sasa changamoto ambayo tunapata ni moja, kwa sababu sisi unajua huwezi kumshirikisha mtu mmoja mmoja, hawa wana taasisi zao.
No. Mm.
Huwa nafahamu kwamba kuna taasisi ya wachimbaji wadogo inaitwa FEMATA, kuna taasisi ya wafanyabiashara wa madini wanaitwa TAMIDA, kuna taasisi ya wanawake wachimbaji madini wanaitwa TAWOMA, kuna taasisi ya wachimbaji wakubwa inaitwa Tanzania Chamber of Mines.
Yes. Sawa. Naam. Naam.
Tunapokuwa na swala la namna hii, tunaziandikia zile taasisi zao kuwaita na kutoa maoni yao kwa pamoja ili tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo zile taasisi zinapokuwa zinawaita, aidha kuna wengine wanadharau ule wito wakiamini kwamba kwa aina moja au nyingine haiwagusi, au pengine taarifa haikuweza kufika ipasavyo kwa ajili ya kuja kushiriki kutoa maoni, au mwingine anaona tu hiyo mimi hainuhusu, ataenda bwana X ataenda kunitolea maoni na maisha yataendelea. Kumbe bwana X yeye anakuwa na maoni tofauti na yale ambayo wewe unafikiria. Sasa inapokuja kwenye implementation na ukaja kushtuka kwamba pengine kutoa maoni yako kwa jinsi ambavyo ulikuwa unafikiri wewe kwamba ni sawa, ndio changamoto kama hizi zinatolewa. Na nikuhakikishie tu, mabadiliko sheria yote yanapofanyika, unapokuyapeleka sasa kwenda kufanya kazi, sio kwa mara zote yanakuwa ni smooth implemented.
Okay.
Wakati mwingine kunatokea changamoto, basi mnakaa mnaona, jamani, hii ilikuwa hivi na malengo yetu ilikuwa ni haya, lakini kwa sababu huku kwenye utekelezaji pengine haiko sawa sana, basi turekebishe hivi ili tuweze kwenda vizuri mbele. Ndio lengo la sheria. Hamna sheria ambayo, sheria sio msaafu eti kwamba utauchukua utauimpose sehemu au Biblia na ukafanya kazi kama ulivyo bila mabadiliko. Kuambia ni kwamba ni mitaji, wanapokea pengine pesa kutoka nchi za nje, na wale wa nchi za nje wanawaambia kwamba mimi nataka kilo 100, let's say mfano, alafu yeye anapata kilo 100 kwa mwezi, anatakiwa azipeleke kule kwa bosi wake zote 100.
Yes.
Sasa kama nchi, ndugu mwandishi, tunafanyaje hapa? Kumbuka dhahabu Mwenyezi Mungu aijalie iko Tanzania, dhahabu ni ya Tanzania, alafu kuna mtu ameingiza hela zake na anakwambia anaitaka kilo 100 yote, na nyinyi uchumi wenu unatetereka pengine.
Naam.
Kwa mfano natolea mfano, let's say ni nchi X huko. Sasa hapo mnafanyaje? Eti kwamba kwa sababu kuna mtu kakaa nje ya nchi anasema nataka dhahabu yote, na nyinyi sasa basi mnakufa moyo au mnashindwa kusimama kwamba hii this is not okay. Sisi kama nchi, na unafahamu ndugu mwandishi, hapa nikukumbushe, sheria ya madini ilifanyiwa marekebisho makubwa sana mwaka 2017.
Naam.
Moja ya kipengele ambacho kiliingizwa mule kilikuwa ni value addition ndani ya nchi, beneficiation, ambapo ilikatazwa madini yote ambayo haijaongezewa thamani kutolewa nje ya nchi. Unakumbuka?
Naam, nakumbuka.
Kwa 100%. Lakini serikali sikivu tumeanza na 20%. Basi 20% iache ndani, add value. Hii nyingine wakati tunaendelea na kuimarisha viwanda vya ndani, hebu tuangalie namna bora ya wao kuweza pia kufanya biashara.
Naam.
Lakini kumbuka tunakoelekea, kila kitu kinatakiwa kifanyike ndani, si ndio?
Ndiyo.
Sasa isingekuwa serikali sikivu toka 2017 tungefumba macho tukasema hakuna kitu kutoka. Umeona? Lakini tumekuwa tukikaa mara kwa mara tunaona hapa kuna gepu, tunaandaa miongozo ya namna ambavyo labda wanaweza ka add value mpaka percent fulani kutokana na facility tulizonazo ndani, na huku tukiendelea kuboresha uwekezaji wa ndani wa mashine ambazo zinaweza zika add value mpaka kufikia 100% kwa madini yote. Na baada ya pale tunafunga. Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kulala na kuamka tukasema madini yako hayajaongezewa thamani, hayaendi nje ya nchi. Kumbuka hata haya madini yanayouzwa sokoni hayako kwenye ile asilimia ya 100% ya kuongezewa thamani ili yaweze kutoka. Kwa hiyo tumeendelea kuwa sikivu kwa maana ya sekta, tumeendelea kupata miongozo ya viongozi wetu wakuu kwamba tuhakikishe mazingira ya wafanyabiashara yanaendelea kuwa mazuri, marahisi, wao wafanyabiashara wapate pesa zao, lakini kama nchi tusisahau, pamoja na Watanzania ni lazima wafaidike na hii rasilimali.
Sawa sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Katibu kwa ufafanuzi huo. Naamini utakuwa umeondoa sasa sitofahamu iliyopo baina ya wanunuzi wa madini hapa mkoa wa Geita.
Nakushukuru sana. Ni swala la kuvuta subira. Nafikiri baada ya kikao cha tarehe 4 tukiwasiliana tena nitakuwa na majibu mazuri ya namna gani tumekubaliana namna ya kuweza kuitekeleza hii sheria.
Asante.
Naamini ina manufaa makubwa kwa nchi na wao pia wataelewa, kwa sababu tunataka kuamini pia wanaijali nchi yetu na ni wazalendo pia kwa nchi yao. Nakushukuru sana ndugu mwandishi wa habari.
Asante sana Mr. Samamba.